Pengine inasemekana what a man can do, a woman can do better. I have that confession to make. I tried by all means possible to organize matters women. I tried to organize matters empowerment around women, but it is not until Rachel Ruto came and organized these women issues that I found success. Kwanza mimi nataka nimpongeze Mama Rachel na wamama hawa wote kwa ile bidii, kujitolea na kazi kubwa mliofanya ndio tuwe na kikundi hiki kikubwa ambayo leo tunaelezwa ya kwamba imefikia zaidi ya wamama 250,000. Miaka 16 baada ya kuanzishwa. Mimi nasema pongezi, hongera na watakia heri na Mungu atawabariki. Wamama ndio wanashughulika na afya ya familia zetu. Mzee akikuwa mgonjwa, mama anashughulika. Mtoto akikuwa mgonjwa, mama anashughulika. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio tumetengeneza mpango ya universal health coverage. Na hiyo mpango ya universal health coverage, wamama nataka mnisikize vizuri. Wamama wengi wakienda kujifungua, tulikuwa na mpango ambaye ilikuwa hapo mbeleni ya Linda Mama. Wakati huo tulikuwa tunakulipia ujifungue. Sasa tumebadilisha, tumesema kabla ya mama kujifungua lazima tumchunge. Mama akijifungua tumchunge. Mama akishamaliza kujifungua tumchunge. Na akiendelea na mtoto wake tumchunge. Ndio tukasema hiyo program sasa isiwe Linda Mama peke yake, iwe ni Linda Jamii. Ilinde mama, ilinde mtoto na ilinde mzee. Kwani kuna mama anaweza kupata mtoto peke yake? Eh? Si iko contribution ya mzee ama namna gani? Eh? So tulinde mama peke yake ama tulinde jamii? Mama, mtoto pamoja na ule mtu. Ama tuendelee namna hiyo? Ule mzee. Kwa hivyo ndio tumebadilisha maneno, tukasema hata ile pesa mulikuwa serikali ilikuwa inatumia, kuna mahali tulikuwa tunalipa 4,000, tumeongeza imekuja 10,000. Kuna mahali tulikuwa tunachunga mama peke yake, tumeongeza mtoto pamoja na mzee, ili tuhakikishe ya kwamba ile universal health coverage inafikia kila mtu. Nyinyi mnaelewa ya kwamba kina mama ndio wanafanya biashara hizi ndogo ndogo zote, hasa ndio hata wakapatiwa jina mama mboga. Ni kweli ama si kweli? Si hapa kati yetu hapa tuko na kina mama mboga ama hawako? Ni wachache ama ni wengi? Kati ya program ya serikali ni kujenga masoko. Leo katika Kenya tunajenga soko 400 mpya ya kina mama hawa wa mama mboga. Kabla ya Disemba hii narudi pale Mukuru, kabla ya hatujaenda Krismasi, narudi pale Mukuru kupatiana nyumba 5,000 mpya. Na mimi nataka niwa encourage, niwatie moyo nyinyi kina mama wa Joywa, mujipange katika ile manyumba tunajenga 230,000, nyumba 40,000 ni social houses ambayo nyinyi mnaweza kununua. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo mjipange. Ile mimi nashangaa kwamba bei ya unga imerudi chini siku hizi, kumbe nyinyi ndio mmefanya hiyo kazi, mumezalisha chakula zaidi.
Si mujipigie makofi jameni. Si mnajua kulikuwa na watu hasa hapa Nairobi, kwa Sakaja hapa Nairobi, walikuwa wananisumbua sana, wanabeba sufuria kwa kichwa, wanasema unga imepanda. Sasa nyinyi ndio dawa yake, na Joywo ndio imefanya hiyo kazi. Mimi nasema pongezi. Ndio tumefanya kazi hiyo, ndio wewe mama ukikopa pesa yako pale kwa Joywo, badala ya kwenda kulipa mbolea 6,000, sasa unalipa 2500 na kilimo yako inasonga mbele. Na mimi nasema pongezi sana, na tutajaribu na tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba tunawashughulikia ili biashara zenu zile mnazofanya inaendelea mbele vile tunataka. Hustler Fund leo inashughulikia Wakenya mamilioni, na ilianza kwa sababu ya kikundi hii ya Joywo. Mimi najua ya kwamba kuna wamama wengi hapa pia ni wateja wa Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale watu na account na Hustler Fund, nione. Ala, kumbe dunia hii yote mko na account ya Hustler Fund. Sijasema mlipe, nimesema kama mko na hiyo kulipana tutaongea baadaye, si ndio? Na tumetoa ruhusa ya kwamba kila mtu alipe kwa wakati wake, si ndio? Ile kitu haitafanyika ni kwamba hakuna mtu atakuja achukue ng'ombe yako ama kuku yako kwa sababu ya Hustler Fund. Hakuna mtu atakuja hiyo biashara. Tutakungojea wewe mpaka utakuja. Kuna siku tu utakuja mwenyewe, si ndio? Ukipata kitu. And I must proudly say the beginning of Hustler Fund was heavily influenced by what is going on in Joywo, because the same principles of collateral being the character of a borrower and the integrity of a borrower being the currency of how much they get is what informed our formulation of the Hustler Fund. Na sote tumekubaliana ya kwamba tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya liwe moja. Mimi nawasihi, nawaomba kina mama, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya ukabila. Msikubali watuchochee mambo ya chuki. Msikubali watuletee mambo ya migawanyiko. Sisi ni ndugu moja, sisi ni watu moja, wa taifa moja, na sote tutafaulu kwa pamoja. Wamama hoye! Wamama hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutashirikiana pamoja, tutawachana na ukabila, tutakuwa wamoja. Mimi nawapenda sana, asanteni sana kwa kufika hapa leo. Nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu,